Wacha nimuite ndugu yangu gavana wetu Gavana Malombe atusalimie.
Andu maitu ma Kitui South mwiyaseo, mwiyaseo yingi kwambukili kwoko none. Rais wa Kenya William Ruto, nataka kuchukua nafasi hii nikurudishie shukrani kwa kufika hapa Kitui South na kufika kaunti ya Kitui. Tulianza asubuhi kule Mwingi North, mahali inaitwa Kamuongo, tukafungua market yapo, a modern market ya ghorofa mbili. Ina mahali ambao kina mama ambao wamezaa wanaweza kuweka watoto. Kuna mambo ya ICT. Kwa hivyo it's a modern market. Mnasikia? Kwa hivyo mkisikia hapa Ikutha patajengwa ingine itakuwa kama hiyo ya Kamuongo. Kwa hivyo hamtaachwa nyuma. Pia rais alifungua barabara ya kutoka mahali inaitwa Kamuongo kuiva mahali inaitwa Kandwia ambayo ilikuwa imesahaulika, na pia amesema ile ingine ilifika mahali inaitwa Muvukoni Trimiwa, itatoka hapo iende ipitie Sekuru Town mpaka Usueni huko karibu na Tana River. Na tumekuja Migwani, mnajua kuna barabara ambayo ilikuwa imekwama pale Migwani, pale inaitwa Kwazi kwenda Mbondoni, na ilikuwa inasumbua sana, na ukiwa unaenda Mwingi hiyo ndiyo karibu kuliko kupitia kule Kanyonyo. Hata pia tingatinga kazi imeanza na kondakta yuko huko. Na sasa tumekuja hapa na barabara. Nina furaha sana mimi kama gavana wa hapa, kwa sababu hata mimi husumbua rais. Wajua gavana huwezi kumwambia hapa si kwako ama pale si kwako. Gavana alichaguliwa kila mahali na kila constituency, kila ward ni ya gavana. Kweli ama uongo? Kwa hivyo nikikutana na rais hata mimi nauliza, na nikisikia my sister Rachel alikuwa huko akiuliza, tunaongeza huko. Kwa hivyo sisi hatutofautiani hata kidogo mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tuko hapa ili rais afanye kile ameshafanya, kulaunch barabara ambayo itatoka hapa kwenda Kanziku, kwenda Mutha, na baadaye itaenda Mutomo, na baadaye ile infrastructure fund ambayo imetajwa itaenda mpaka kule boda yetu na Tana River, Konakolit. Ilipimwa na watu wa Kenya, walikuja afisini kwangu, walikuwa na mapu ambayo inaonyesha huko, na ikifika Konakoliti kwa boda, Konakoliti ni 89 kilometers kutoka Mutha, na tulitengeneza wakati wa tamu yangu ya kwanza, tulifungua hiyo barabara mpaka huko, na ikitoka hapo itaenda Hola, na ikitoka Hola itaenda Lamu, na Lamu ndiyo second biggest port ya Kenya. Namba moja ni Mombasa, namba mbili itakuwa Lamu, na nyinyi sasa mtakuwa connected na hii road corridor ambayo itakuwa inaenda huko. Na kwa sababu najua watu wetu wana bidii, kwanza ma business ambao yako kama yale yako Mombasa, tuwe ni sisi wa kwanza huko pande ya Lamu, ili utajiri uingie huku. Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumza sana, kwa sababu tukitoka hapa tutaenda pande ya Zombe. Rais alisema ana program ya kumaliza mambo ya Kitui leo, na kwa hivyo mtanikubalia nisiongee sana jameni. Mambo ya maji, tulizindua mradi pale commissioning project kubwa sana ile tunaita Kangu Kangu. Kangu Kangu ukipima pipeline ni kilomita 224. Kilomita 224 ni kutoka kama hapa kwenda Naivasha, Si Nairobi, Nairobi ni 165 kilometers. Ile pipeline tumeweka ni 224 kilometers. Ina 52 kiosks, with each kiosk ina tangi ya 10,000 liters, na kuna matangi ingine kubwa kama ile iko Mutomo ya 500 cubic meters, ingine ya 225 cubic meters, kuna ingine kama 13 namna hiyo. Hiyo tuliweka lakini haijatosha. Na kwa hivyo Rais, asante sana. Hiyo infrastructure fund ikianzwa, tuwekee dams. Mnasikia dams? Silanga wisikwithianisiekwa na zinasaidia watu wetu huku Kitui South. Mambo ya SHA imeongewa, na mimi mnajua usema ukweli, na nyinyi wakati mlikuwa mnaniambia nisimame tena nilipotoka 2017, mliniambia tunakuambia utoke kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, kupeleka maendeleo kila kona ya county, na pili, kusema ukweli. Hii mambo ya SHA, mnataka ukweli ama hamtaki ukweli? Kitui County tuna jumla ya watu 1.2 million. Mnaelewa? 1.2 million. Kila mtu anatakiwa kuja kusajiliwa, kujiandikisha. Ili ikifunguliwa mitandao uonekane umejiandikisha. Mnajua ni watu wangapi wamejiandikisha? Najua rais alipouliza mikono ilitupwa juu yote. Juu ya 1.2 watu ambao wamejiandikisha is 405. Watu 760,000 hawajaandikisha. Si mnataka ukweli? Hatuwezi endelea mbele bila ukweli. Na ikiwa hujajiandikisha, hata ukienda kwa hospitali ya mission, ya private, ya umma, itakuwa vigumu SHA kulipa. Kwa hivyo nataka kuwasihi kwa unyenyekevu watu wetu, mjiandikishe kwa SHA. Tuna community health promoters ambao wako hapa, watasaidia nyinyi kujiandikisha. Hii nchi hatuwezi kuendesha bila kusema ukweli. Mnasikia? Ukweli uko hapo, mambo ya SHA. Tafadhali jiandikisheni na tutaenda na mbele. Cha mwisho, Rais, unajua wakati uliapishwa ulikuja kule Kitui kuabudu katika kanisa ya AIC, na AIC is very strong in this area. Hata wale walianzisha mambo ya kanisa walianza hapa Ikutha. Na wakati huo nilikuuliza kama sisi kama county government, county assembly na county executive tukijenga police stations kwa sababu ya insecurity, uwe serikali yako inaweka askari na inaweka vifaa pamoja na magari ya polisi. Sasa tumejenga kule Mutha Kona Kolit. Iliharibiwa kidogo lakini tuna pesa ya kuitengeneza. Mnasikia? Imemalizika na hii si police post, this is police station. Na kuna tofauti. Police station ni police post ni kitu kidogo. Ile inasimamia huku ni police station. Huku Kitui South yote tumejenga moja hapo. Ya hapa Kanziku mahali inaitwa Kitui, hiyo itaanzwa in the next 3 weeks, contractor atakuwa on the ground. Kwa hivyo rais, zile zingine police station 5 tumemaliza. Tafadhali angalia serikali, national government iweke askari huko na iwe ni operational ili tupate security katika kaunti letu. Nitamalizia hapo kwa sababu ya wakati. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na
Thank you. Pigeni makofi gavana wetu jameni.
nikimaliza, wacha nikimaliza ulipwa